Omba kwa sababu kuna kitu kinakuja mbele yako, sio? Ni kati ya siku ngapi zilizopita?
Leo na siku ya tatu.
Leo ni siku ya tatu. Nikamwambia kuna jambo linakuja, sababu tulipoachana naye nikaingia kuomba, Bwana aliniambia mwambie aombe, asifanye utani. Umeona? Kwa lile tukio mmekuja na Masai yule
Amasai ile ni mlinzi yule.
ni mlinzi amebaki. Kwa ni ndani ya siku tatu. Kitu gani kimefanyika ofisini kwenu?
Jana ameamka asubuhi saa 10 anaenda kuchaji simu yake akakuta wameiba hela.
Saa 10. Yaani ameondoka pale ofisini, ameingia kuchaji simu, anarudi akakuta wameiba.
Yaani alikuwa amekaa sehemu anapokaa siku zote akiwa analinda.
Ndio.
Sasa alikuwa amelala, simu kidogo ilikuwa imepungua chaji.
Ndio.
Akaona ngoja alale naye kule kwanza, bosi anaweza akampigia, afu simu iko kule akashindwa kufanya, akashindwa kusikia.
Kupokea.
Sasa baada ya kuamka muda huo saa 10, saa 11 kasoro ndio ikabidi aipeleke simu wapi?
Saa 11 kasoro
Simu kule ofisini kule ili aichaji.
aichaji, akaingia pale
Ndio akaenda kule akakuta mlango uko wazi, wamechukua
akakuta mlango uko wazi, ndani mule wamechukua shilingi ngapi?
880,000.
880,000 na kitu. Na hili tukio, unajua ile ofisi ndio wewe unafanya kazi, unajua shida ni kwamba wanataka mpaka ufukuzwe kazi, unaelewa hilo?
Mpaka sasa hivi mwenyewe hajamwambia hata bosi, ila akampigia mke wake amemwambia auze mahindi yote ya nyumbani ili
Auze mahindi yote ya nyumbani, labda akifanya hivyo ndio kona kona yenu, na ung'ang'ane kabisa hivyo, auze kabisa, na tajiri hajaleta mzigo,
na gari iko njiani inakuja, maana hiyo hela ndio
linakuja, kwa sababu inapofika hiyo hela ndo walipe kwenye gari. Haya.